Kamati hiyo inayoongozwa na mbunge wa Mosop David Koech, hata hivyo, haikuridhishwa na kiwango cha ujasusi unaofanywa na polisi kuhusu visa vya udanganyifu kwenye mitihani ya kitaifa, ikizingatiwa kwamba mwaka uliopita watahiniwa wapatao 1600 kutoka kaskazini mashariki hawakupata matokeo ya mitihani ya KCSE kutokana na madai ya udanganyifu.
How many officers on average do you have per station?
Can you tell us how many of your officers have been arrested in connection with the past malpractices in the administration of exams? Because you seem to admit that you have some unfaithful police officers, Bwana Commissioner.
We may be having. I did not pinpoint and say that we had or detected those incidences.
Do you have any sort of coding such that certain serious issues are reported to high authorities? Because they cannot report to you everything that happens during the exam period at the same time.
The invigilators themselves are very faithful and the integrity should be unquestioned. You have asked me about Mr. Mrefu. I'm sorry, at this point in time I cannot be able to give a conclusive answer on this.
Na hii leo kamati ya bunge kuhusu elimu imeonekana kuwalaumu polisi kwa kukosa kumkamata mtu mmoja kwa jina Mrefu ambaye kwa kweli amekithiri sana katika udanganyifu wa mitihani hiyo, na kila mwaka anajulikana kwa kuuza karatasi bandia hususan katika maeneo ya pwani na kule kaskazini mashariki ya Kenya. Kutoka hapa Nairobi, mimi ni Frank Otieno nikiripotia KTN Leo.